Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya mchezo kumalizika dakika 90 pale Meja Jenerali Isamuhyo, Simba alama 3 na goli 1 dhidi ya JKT Tanzania. Nipo na Kabwe. Kabwe, upo vizuri?
Safi, vipi Ernest?
Upo shwari kabisa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mchezo umeutazama Simba dhidi ya JKT Tanzania, dakika 90 Simba amefanikiwa kupata alama 3 na goli 1. Kiporo cha pili mfululizo kwa Simba, alama 6. Kwako ni mchezo wa aina gani kwanza?
Moja kati ya michezo mizuri, michezo ya kuvutia, unaenjoy kuutazama, tofauti na mchezo uliopita. Mchezo ambao ukiuangalia hamna kujidondosha dondosha, hakuna upotezwaji wa muda. Unaona ufundi wa Mwalimu Ahmad Ali, namna ambavyo anavyotaka timu yake icheze. Structure wise timu inaanzia kuposesi kuanzia nyuma, utulivu wa mabeki wakina Edson Kataga Shija, umeona eh? Lakini ukiacha hivyo wakina Salum Salum, yaani unaona vitu vimekaa pale, wakina Bausi, lakini njoo kwenye eneo la kiungo wakina Hassan Nasoro Maulidi, umeona. Lakini ukiacha hivyo pia kitu pekee ambacho nafikiri labda wanakikosa JKT Tanzania ni kwenye eneo la ushambuliaji, umeona. Bado sijaona Mudi Beka, Edward Songo kwenye eneo la ushambuliaji wakitoa ule ubora ambao nafikiri Mwalimu Ahmad Ali anaweza akaenjoy football yake kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Bado hawana ule uhatari kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini ukija pia kwa Simba, Fadlu Davids namna ambavyo alivyotengeneza structure timu yake, lakini leo katuonyesha kitu kipya kabisa. Kitendo cha kumchukua Joshua Mutale na kumchezesha nyuma ya migongo ya viungo wa kabaji wa klabu ya JKT Tanzania imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Leo alikuwa katika kiwango bora sana, runs zake, alikuwa apotezi mipira mara kwa mara, umeona. Kiukweli ilikuwa ni superb sana. Moja kati ya mechi ambazo kwangu mimi nimeenjoy sana. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa Simba leo hii nafikiri wameanza sasa hivi kugain sasa ile form baada ya mchezo uliopita kucheza wakiwa na fatiki. Ulikuwa uoni ule ubora kwenye mechi iliyopita. Walikuwa na struggle sana kuweza kuifungua Mashujaa. Na sio kwamba Mashujaa walikuwa compact sana, hapana, ila ubora wa wachezaji wa Simba kwa kiasi kikubwa sana nafikiri kutokana na mchoko uliotokea kwenye mechi mbili za CAF Confederation Cup, wakawa wanashindwa kuweza kuwafungua vizuri sana kwenye open play Mashujaa. Lakini leo ilikuwa ni tofauti sana, namna ambavyo runs za Kibu Dennis alitengenezewa nafasi mbili na mtu kama Joshua Mutale, lakini hakuwa clinical enough, akashindwa kufunga magoli. Lakini ukiacha hivyo, leo kaongezeka mtu kama Jean Charles Ahoua kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Kuna kitu kimeongezeka, unaona ile speed ya mashambulizi, kutafuta magoli, kuwafungua JKT Tanzania ambao kiuhalisia moja kati ya timu ambazo zimefungwa magoli machache mpaka hivi sasa wameruhusu magoli 24 JKT Tanzania kwenye ligi, na ukijumlisha la leo linakuwa la 25. Sio rahisi kuweza kuwafungua, lakini kwa Simba ilikuwa hivyo. Mwalimu anajaribu kubalance muda wa wachezaji wake kutokana na mechi kuwa karibu karibu, kwa maana mwalimu Fadlu Davids, unaona mtu kama Elie Mpanzu anaanzia benchi, umeona, lakini bado Simba unaona ikiutawala mchezo. Leo tumeona kina Lala Kisasambi wanapata nafasi. Kwa kwangu mimi ulikuwa una enjoy yani tactically, technically kutoka kwa walimu wote wawili, hata wachezaji ukomavu wa kiakili, hakuna ile sijui tupoteze muda sijui nini, hakuna. Mwamuzi pia alikuwa fair, matukio mengi sana nimeona alijaribu kuendana nayo na kasi. Kwa kwangu mimi sikuona shida yoyote ya kusema kwamba unaweza ukalaumu kwenye huu mchezo. Kulikuwa kuna mapungufu haya, mapungufu haya, kuanzia kimbinu, mchezaji mmoja mmoja, refa mwenyewe, hakuna upotezaji wa muda wa kijinga. It was very superb.
Kabwe, performance ya leo ya Budo Joshua Mutale imekuwa ni performance ya aina gani?
Performance bora sana. Mimi nishai kuambia watu, unajua shida Watanzania wengi hawana subira. Watanzania wengi hawana subira, lakini vile vile mashabiki wengi wa mpira wa Bongo huwa wanapenda vitu vitokee kwa haraka. Joshua Mutale ana talent. Yaani ukimwangalia unaona huyu jamaa ana kipaji. Lakini kile kipaji chake kinatakiwa kiendane na namna gani ambavyo mwalimu anaweza akamtumia kutokana na falsafa zake. Kwa jinsi ambavyo nilivyoona kwa Joshua Mutale, kwa falsafa za mbinu za, kwa falsafa za mwalimu Fadlu Davids au mbinu za mwalimu Fadlu Davids, kwa kiasi kikubwa inawezekana labda akawa fiti. Lakini ukiacha hivyo pia kaishapoteza confidence. Unajua alikuja kama mfalme, lakini mwisho wa siku ule ufalme wake unaonekana unapotea taratibu. Psychologically binadamu lazima iwe inakuumiza.
Unataka vitu vitokee kwa haraka, lakini vitu havitokei. Na unategemea kabisa timu kama Simba, timu ambayo ina mashabiki wengi, walikuwa na kutrust huko mwanzo, alafu wanaona sasa hivi vitu havitokei, kuna namna ambavyo lazima watakutia pressure. Kwa hiyo pressure ikawa imemtawala Joshua Mutale, psychologically akawa hayuko vizuri, lakini nashukuru Mwalimu Fadlu Davids akawa ameligundua hilo, akawa anaamua kumweka benchi taratibu taratibu, ikitokea mechi ambayo haina pressure kubwa sana anampa nafasi. Leo hii tumeona katika hali ambayo isiyotarajiwa, mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania, anapewa nafasi akicheza nyuma ya mshambuliaji. What a performance! Hata goli la kwanza ambalo Simba walilopata leo hii ni pre-assist kutoka kwake, katengeneza nafasi mbili ambazo kiuhalisia kama Kibu Denis angeweza kufunga, alikuwa na assist mbili. Lakini ukiacha hivyo pia kuna nafasi kama tatu alizipata Joshua Mutale, na kama isingekuwa ni ubora wa golikipa Yakubu Suleimani, sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine, Joshua Mutale angekuwa amepata goli. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo hilo ambalo vilabu vyetu vinashindwa kuwavumilia wachezaji, vinashindwa kuwapa muda wa wachezaji ili waweze kuperform, na mwisho wa siku wanapenda matokeo ya haraka. Wanataka hao wachezaji waweze kuperform kwa haraka, na ndio maana unakuta wanazidiwa na pressure na wanaacha sometimes hata wachezaji wazuri ambao kiuhalisia kama wangewavumilia wangeweza kuwapa vitu chanya sana. Kwa kwangu mimi Budo Mutale leo hii alikuwa na performance bora bora ya kukumbukwa, ambayo nafikiri kama ataendelea nayo hivi inaweza ikawa inawaumiza sana Simba Sports Club namna gani ya kuweza kumwachia. Labda tu uongozi huo ushaamua hivi sasa kwamba tunamwachia huyu mtu, lakini kama bado hawajafikiria kumwachia, nafikiri kama ataendelea hivi na Mwalimu Fadlu Davids ataendelea kumtumia nyuma ya mshambuliaji, akampa huo uhuru wa kwenda kushoto, kwenda kulia, si vizuri, kukimbia between the lines, kukimbia mule kwenye makwapa ya fullback pamoja na beki wa kati, ni rahisi sana kupata huo ubora wake, na mwisho wa siku Simba wakasahau yale maumivu ambayo wapo.
Kiwango cha leo cha Simba, wachezaji wote, Budo kwa namna moja ama nyingine alistahili kuwa man of the match. Performance kwa ujumla hadi kipindi cha pili, kipindi cha kwanza, msaada wa timu alilofanya leo.
Yeah, of course alistahili pia kuwa man of the match. Yeye pamoja na golikipa Yakubu Suleiman walikuwa na performance bora sana.
Joshua Mutale alistahili kuwa man of the match.
Joshua Mutale alistahili kuwa man of the match pamoja na Yakubu Suleiman. Hawa ni watu wawili ambao kwangu mimi leo hii nafikiri walini impress sana kwa kiasi kikubwa sana kwa maana ya performance yao.
Kabwe, kwa namna moja ama nyingine, mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara zimeendelea kuwa kubwa sana. Viporo viwili mfululizo Simba anashinda. Young Africans alienda Meja Jenerali Isamuhyo kule aliambulia alama moja. Ni miongoni mwa viwanja gani kwa timu kubwa zinapoenda Meja Jenerali?
Meja Jenerali Isamuhyo ni kiwanja kigumu kiukweli kuweza kupata matokeo mazuri. Yaani Yanga hakupata yale matokeo ya sare kwa kubahatisha. Hapana. Shida kubwa inayowasumbua JKT Tanzania ni kwenye eneo la ushambuliaji tu. Nafikiri uongozi wa JKT Tanzania unapaswa kumsaidia kitu Mwalimu Ahmad Ally, kumuongezea quality, kumpatia hata mawinga wawili, mshambuliaji mmoja ambaye ana quality, simulia vizuri. Nafikiri anaweza kafanya zaidi ya hichi ambacho tunachokiona hivi sasa. Yanga siku ile waliutawala mchezo kwenye maeneo yote kasoro kwenye eneo la ulinzi la JKT Tanzania ambao walikuwa na idadi kubwa ya watu na walizuia kwa discipline kubwa sana. Hiyo ndio sifa yao. Na ndio maana nimekwambia ukiangalia kwenye ligi wameruhusu magoli 24 tu. Wamefunga magoli 24, wameruhusu magoli 24. Goal difference yao ni 0. Ina maana hao watu wanazuia vizuri, lakini kwenye ufungaji wa magoli sio wazuri. Kwa hiyo kwangu mimi Meja Jenerali Isamuhyo kwa hizi timu kubwa zikienda pale lazima zi struggle, kwa sababu wao jamaa wanacheza kwa discipline kubwa sana. Umeona, na ni wagumu sana kuweza kuwafungua. Hapa katikati nafikiri kuna upepo mbaya umewapitia JKT Tanzania, hasa wakitoka kwenye mechi nyingi za ugenini. Nakumbuka mechi ya Tanzania Prisons walikuwa wanaongoza magoli mawili, lakini yote yakachomolewa na wakapigwa chuma ya tatu. Akiwa wanatoka nje ya Meja Jenerali Isamuhyo. Na pia kutokana na ukubwa wa ule uwanja, namna ambavyo wachezaji wengi wamekuwa wakistruggle. Yaani unahitaji physicality ya hali ya juu kuweza kuhimili ule ukubwa wa ule uwanja. Yaani kama wewe una hiyo fitness level ya kutosha, Uta struggle kwa kiasi kikubwa sana. Na nafikiri hapo wamekuwa wanapata hiyo faida kubwa sana JKT Tanzania. Na kwa bahati nzuri Simba wamekuwa wakienda pale na wanafanya mazoezi kwenye ule uwanja mara kadhaa, ambazo mimi nilikuwa nikiwaangalia walikuwa wanaenda pale wanafanya mazoezi. At least inawezekana kwa namna moja ama nyingine walikuwa washauzoea, lakini kwa timu nyingine kiukweli kwenda pale ule uwanja ukubwa ulikuwepo karibia vipimo vyake ni 120 tofauti na Benjamin Mkapa 110. Lakini ukiacha hivyo ubora wa JKT Tanzania kwenye kuzuia, umeona timu nyingi sana zikienda pale Meja Jenerali Isamuhyo zina struggle.
Bana, mchezo wa ligi kuu soka hili kwako limekaje na kusema kwamba hawana imani na TFF na kwamba hawawezi kupeleka tena madai yao pale. Kwako hili limekaje? Mapema Young Africans walitoa barua.
Ni utoto. Yaani kinachoendelea hivi sasa ni utoto.
Wanachokifanya Young Africans?
Ni utoto. Yaani mimi naona haina maana yoyote. Yaani haina maana yoyote binafsi mimi. Mimi sioni kama ina afya yoyote kwa klabu yao. Na nafikiri viongozi kuna eneo pia wanawakosea mashabiki wao. Umeona eh? Na nafikiri mashabiki wa Young Africans kama wangekuwa ni watu wa mpira kweli. Kama wangekuwa ni watu wa mpira kweli, hawakupaswa kuentertain siasa za maji taka, umeona? Badala yake wangesimama kutetea mpira wa miguu. Wanachokifanya Young Africans na uongozi wao sio kutetea mpira wa miguu, bali ni kudhalilisha klabu yao. Kwa nini? Tayari mlikuwa mnaamini mkienda kasi ndio mnaweza mkapata kile ambacho mnachokitaka. Watu wakawaachia, nendeni kasi. Tukasubiria. Matokeo yalokuja ni kwamba Young Africans wameambiwa warudi kwenye hizi kamati za ndani za TFF. Wao wamesema hawana imani nazo. Sawa, hamna imani nazo. Kama hamna imani nazo, hiyo imani ilianza kuondoka lini? Na kama hiyo imani imeanza kuondoka hivi karibuni, mbona mlikuwa mnashiriki hii ligi ambayo hawa hawa wanaisimamia? Sawa, imani imeondoka. Imani imeondoka kwa misingi ipi? Na kwenye ile barua yao kuna sehemu wameandika kwamba dhulma sijui nini, mambo kibao ambayo kiuhalisia hata wao Young Africans wamekuwa wakinufaika nayo. Sasa mwisho wa siku viongozi wao wamekuwa wakiandika vitu vya ajabu ambavyo mwisho wa siku sisi wengine tukiviona tunaviona kabisa hivi havina maana. Tukija tukivitolea maoni yetu sisi, watu wa Yanga wanatuchukia, wanatuona sisi ni wabaya.
Kabwe, kwa namna ambavyo tunazisoma barua za Yanga, kwa namna ambavyo tunazisoma barua za Yanga, kuna vitu vingi Young Africans wanakosea kwa namna ambavyo wanaandika.
Zipo barua ambazo Young Africans wanapatia kuandika, wala hakuna shida. Lakini barua ya leo hii ni barua ambayo ni kama vile wanatafuta huruma kwa mashabiki zao baada ya kutiwa aibu, baada ya kutoka kasi. Ile ni aibu ambayo walipata baada ya kutoka kasi. Sasa aibu baada ya kutoka, kwa sababu kile ambacho walichokuwa wanakililia hata sisi tulikisema hawawezi kukipata, huo ndio uhalisia.
Yanga walipata
Lakini wakang'ang'ania kwenda na mashabiki zao ambao mashabiki tuseme baadhi ambao ni oya oya, na wenyewe wakawa na support hiyo issue ambayo mwisho wa siku imeenda Young Africans kwanza wameenda wamepoteza hela, lakini pili kile ambacho walichokikusudia hawajakipata na wamerudi hapa sasa. Kama ni haki yenu, rudini mwende mkaitafute hiyo haki. Wanakwambia hatuchezi na hawana imani na hizo kamati. Sijui umeelewa vizuri. Sasa kama hamna imani na hizo kamati na hamchezi, basi isusieni kabisa ligi nzima.
Kama wana
Imani na hizi kamati na TFF, waisusie kabisa ligi nzima na kombe la TFF wasicheze, ili mwisho wa siku ili swala ambalo wanalipigania tuone kweli wako serious nalo. Lakini kama watacheza ligi kuu na kama watacheza kombe la TFF, basi watakuwa ni wanafiki.
Young Africans Club, naomba rudi hapo.
Nasema hivi, kama Young Africans watacheza ligi kuu, wataendelea kucheza ligi kuu na wameshasema hawana imani na uongozi mzima wa TFF, na watacheza kombe la TFF na wameshasema ni wana dhuluma na mambo yote, watakuwa ni wanafiki. Na huo unafiki kwangu mimi sijawahi kabisa kuentertain. Yaani unafiki huo mimi kiukweli nimenyoka hivi kama rula.
Kabwe, ukiwasikiliza wanachama wa Young Africans wanasema kwamba hii pressure wao ndio wamewapelekea viongozi kwamba hawataki timu ikaenda uwanjani.
Huo ndio uhalisia.
Ni kweli kwamba Young Africans ukiwasikiliza kwamba mashabiki pamoja na wanachama ndio wamewapushi viongozi kwamba hawataki timu yao ikaenda uwanjani na viongozi wakawasikiliza wanachama.
Wapi wewe, hamna wewe.
Wote bendera fuata upepo. Kama wangekuwa ni mashabiki wa Young Africans, kama kweli wangekuwa wana fikra kweli za kimpira, wana fikra kweli za kimpira, kuna baadhi ya madudu mengi yanafanyika kwenye uongozi wao wangekuwa wanakosoa. Lakini wao ndo wamekuwa mstari wa mbele kusifia na kutetea pale ambapo sisi tunapoona bwana hichi kitu hakipo sawa, wao wanakuja kututukana sisi. Alafu bado tena kikigeuka tukisema bado wanaendelea kututukana sisi. Mbona hawajawahi kukosoa uongozi wao? Mbona hawataki kukosoa uongozi wao? Tuna vilabu vyote duniani my brother, mashabiki zao kuitakia timu yao kheri huwa mara nyingi wanakosoa, bwana hapa uongozi umekosea, ni hivi mnatakiwa mfanye tena in football ways, na sio siasa za majitaka. Sasa hizi wanazotuletea ni siasa za majitaka, na bado hao mashabiki ambao wanasema kwamba eti wanatia pressure uongozi wao, uone kama wanatia pressure in football way, ni siasa za majitaka, kitu ambacho kwangu mimi siwezi kukubaliana nacho. Na uongozi wao ni kwa sababu tu wameamua tu kwa hivi, lakini hata kama wangesema bwana tunacheza, wangetengeneza propaganda na siasa hizo hizo za majitaka, kwangu mimi naamini tena hawa hawa mashabiki ambao wanasema sijui wanatia pressure wangekubali na wangecheza, na mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea, kwa sababu asilimia kubwa mashabiki wengi wa mpira wa Bongo wanapenda siasa na propaganda kuliko mpira wenyewe. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, kwa namna ambavyo tunaiangalia Young Africans wanasema wamegoma kupeleka timu uwanjani. Haki na kanuni hapa zitafuatwa kama dabi ya Kariakoo pamoja na TFF wataipangia tarehe na Young Africans pasipo kupeleka timu uwanjani. Kanuni zifuatwe hapa kwa namna ambavyo kweli kuna kitu kama solution ipatikane. Kanuni zitafuatwa.
Kama ingekuwa ni Ulaya, na nchi yote ambayo inasimamia uweledi, kanuni ingefanya nini? Ingefuatwa ipasavyo na tarehe ingepangwa, na mtu yote asingetokea kwenye huo mchezo angenyang'anywa alama 3 na angenyang'anywa pia alama 15. Sijui unaelewa vizuri. Lakini wao si walikuwa wanaikataa busara kwa sababu ni Tanzania. Tanzania ambayo mpira wetu unaendeshwa kwa busara, na hivi vilabu vikubwa ndio vimekuwa vikiendesha zaidi TFF na bodi ya ligi. Inaweza ikatumika zaidi busara kuliko kanuni, sijui umeelewa vizuri. Na mwisho wa siku hili swala likaamuliwa kibusara zaidi, kwa sababu
Busara kama wataamua busara, solution itakuwa ni ipi kama ni busara?
wanapaswa kucheza. Yani mwisho wa siku sasa ndio hili swala litaenda kushirikishwa watu wa siasa, yani litapelekwa kwa watu wa siasa. Si ndio nakwambia, ndio nakwambia hivi, yani mpira wetu bila siasa, siasa hizi hauendi. Yani watu hawataki kuishi kwenye in football ways, yani kwenye njia za mpira watu wanatafuta siasa.
Kwa kama
Kwa hiyo hapo watashirikishwa viongozi wakubwa, wanasiasa kwa ajili ya kushawishi ili waweze kufanya nini? Waweze kucheza. Kwa hiyo mwisho wa siku kama watacheza ni kwa sababu ya ushawishi wa kisiasa, na ndio maana tuliona hata mheshimiwa waziri ilibidi aingilie kati kuja kufanya nini? Kwenda kuwashauri. Lakini kama ingekuwa ni masuala ya kimpira, my brother, wanatakiwa wanyang'anywe alama 3 siku wasipoenda kwenye mchezo Young Africans, na alama 15 walipaswa kunyang'anywa kavu kavu bila hata kuwaangalia usoni.
Ambao ni nani hao? Wanalolifanya Yanga wanasema wanataka kuweka heshima kwenye mpira wetu wa Tanzania. Ni kweli hii na afya wanachokifanya Young Africans kwamba kuweka heshima kwenye mpira wa Tanzania?
Ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki, kwa sababu mara ngapi sisi tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mkataba wa GSM kwamba una athari hasi, kitendo cha kuwa unadhamini vilabu karibia 6 mpaka 8, kuna athari hasi kwa sababu ya ushawishi wa Yanga.
Wanachokifanya Young Africans?
GSM ukimsikia kwenye maongezi yake mengi anasema Yanga bingwa, lakini baadhi ya bidhaa zake anadhamini kupitia vilabu vingine. Lakini ukiacha hivyo, ushawishi wa Simba na Yanga kwenye hii nchi ni mkubwa mpaka kwenye viongozi wa hivyo vilabu vingine. Watu wanatilia mashaka ya kwamba inawezekana kupitia huu udhamini watu wakashawishiwa kufanya nini? Kuuza mechi. Huu udhamini sio mzuri, ndio maana hata wenzetu walipoendelea huko kwenye uweledi hawaruhusu mtu ambaye unamiliki klabu moja na makampuni yako kwenda kumiliki klabu nyingine. Si umeelewa vizuri? Sasa ukimwangalia GSM, yeye ni mfadhili, yuko affiliated moja kwa moja na Young Africans, alafu anadhamini vilabu vingine na ana ushawishi. Tulikuwa tukipiga kelele bwana, hichi kitu sio sahihi. Hao hao mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanafiki, walikuwa wanasema hakuna shida yoyote, wanatetea. Si unaelewa vizuri? Wanatetea wenyewe, wanaona sawa. Sasa hivi wanakwambia wanaipigania ligi. Wewe ni unafiki huo? Mbona hawakukubali kuhusiana na kile ambacho tunachowaambia kuhusiana na GSM Kwamba hichi ambacho kinachofanyika kinaweza kikatuharibia ligi. Na sasa hivi unasikia Mo Dewji na yeye anataka kuja kudhamini vilabu 10. Mbona hawakuwahi kupigia kelele? Yaani hili la dabi ndio wasema wanaipigania ligi. Ni unafiki na uzandiki. Huu ni unafiki, ni unafiki na uzandiki. Ni siasa za majitaka ambazo kiuhalisia wanazitengeneza kwa maslahi yao wenyewe. Wanajua wanachokipigania. Wanajua wao wenyewe wanachokipigania, lakini sio kwa ajili ya ligi. Ili tupiganie ligi, tuweke mdahalo baada ya nani ya ligi kuisha, tuweke mdahalo wadau wa mpira wa miguu, TFF pamoja na vilabu, tukae chini tuzungumze kuhusiana na kanuni na ligi, na tuweke misimamo ya kwamba hata hivi vilabu vikubwa vikikosea na ratiba zote vinapaswa kwenda sawa sawa na vilabu vingine. Uone kama watakubali hao.
Neno lako moja la mwisho ni lipi ka bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla kulingana na hiki ambacho kinaendelea?
Kwa sababu ligi inaelekea mwishoni na tayari tulishakuwa humo kwenye hizi kanuni ambazo tunazozitumia. Bodi ya ligi wanapaswa kusimamia kanuni zilizopo ili ligi iishe. Anayestahili kuwa bingwa awe bingwa, asiyetaka kucheza aache, na kanuni na sheria zifuatwe. Huo ndio msimamo sahihi ili kuokoa mpira wetu na siasa za majitaka.
Kabwe, shukrani sana kwa leo.
Nashukuru sana ndugu yangu.